Kundi la waasi la M23 limesema jana kuwa mapatano ya usitishwaji wa mapigano yaliyotangazwa Jumatatu hayawahusu, huku likitoa mwito wa mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi na Sylvia Mwehozi.
Msemaji wa kisiasa wa kundi hilo Lawrence Kanyuka ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa M23 iliona waraka wa mapatano hayo kupitia mitandao ya kijamii na kwamba hakukuwa na mwakilishi wao kwenye mkutano mdogo wa kilele uliofikia maamuzi hayo, hivyo tangazo hilo haliwahusu. Aliongeza kuwa kawaida panapokuwa na usitishaji mapigano, makubaliano yake huwa kati ya pande mbili zinazopambana. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta walihudhuria mkutano huo uliofanyika katika mji mkuu wa Angola, Luanda, siku ya Jumatano. Kwenye mkutano wa waandishi wa habari mjini Kinshasa jana Alhamis, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Christophe Lutundula alisema leo saa 12 kamili jioni M23 wanapaswa kusitisha mashambulizi yao yote. Kanyuka alisema waasi walitangaza usitishaji mapigano wa upande mmoja mnamo mwezi Aprili na anaamini mpango huo ulikuwa unaendelea bado, akisisitiza kuwa endapo serikali haitawashambulia leo saa 12 jioni au asubuhi wataendelea kuwepo pale, vinginevyo wanajitetea tu. Msemaji huyo wa M23 alisema wao wako tayari wakati kufanya majadiliano ya moja kwa moja na serikali ili kutatua mzizi wa mizozo. Serikali mjini Kinshasa, hata hivyo, imekataa kushiriki mazungumzo na kundi la M23 ambalo inaliita vuguvugu la kigaidi maadamu linaendelea kukalia maeneo nchini DRC. Kundi la M23 limekuwa bwete kwa miaka kadhaa, lakini lilichukua tena silaha mwaka jana na limetazamwa tangia mwanzo na serikali ya Kongo kama linaloungwa mkono na Rwanda ambayo hata hivyo inakanusha madai hayo. Waasi hao hivi karibuni waliteka maeneo makubwa ya kaskazini mwa mji wa Goma ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Mkutano wa kilele wa Luanda ulihitimishwa kwa makubaliano ya kusitisha uhasama mashariki mwa Kongo kuanzia leo Ijumaa jioni, ukifuatia na kuondoka kwa M23 kutoka maeneo inayoyakalia na kurejea kwenye maeneo yao ya awali. Endapo waasi hao watakaidi agizo hilo, kikosi cha kikanda cha Afrika Mashariki kinachopelekwa mjini Goma kitawafurusha nje, yalisema makubaliano hayo.